Naitwa Dr. Chris Mauki na ninaomba uniruhusu nikufundishe somo siku ya leo katika maeneo matano ambayo huwa tunayafundisha na kuhudumia: mahusiano, ndoa, malezi, familia na maendeleo binafsi, yani personal development. Leo nakupa topic inayosema sababu nne kwa nini unapingwa na kukosolewa sana. Hili ni somo litakalokusaidia kwenye maendeleo yako binafsi ili uweze kujikwamua, uweze kuendelea, uweze kutoka ulipokwama, uweze kubadilisha maisha yako na kuhakikisha kwamba unafanikiwa, kwa sababu unakutana na vipindi vya kupingwa sana. Sio kupigwa, kupingwa na kukosolewa sana. Yaani upinzani unakuwa mkubwa sana kwako na unashindwa kuelewa kwa nini wanakukosoa wewe zaidi na kukupinga wewe zaidi. They criticize you a lot. Kwa nini? They correct you a lot. Kwa nini? Kuna vitu ambavyo ni vizuri kufahamu, yamkini vinahusika, ndio maana unakosolewa na kupingwa mara kwa mara. Ukiweza kuvifahamu hivi vitu vitabadilisha maisha yako na utapiga hatua ya vitu unavyofanya. Sababu nne, kwa nini unapingwa na kukosolewa mara kwa mara au kukosolewa sana. Inawezekana ikawa kwenye ndoa yako, biashara yako, au hata kazini kwako. Jambo la kwanza, kuna uwezekano unakosolewa sana na kupingwa sana kwa sababu umepwaya, umepungua. Kuna level umeshindwa kumeet standard. Kuna level umeshindwa kumeet matarajio ya wale wanaokuzunguka, ya wale unaowaongoza, ya rafiki zako, ya familia yako, ya mke wako, ya mume wako. Unaposhindwa kufikia utoshelevu, a required expected standard, utapingwa sana, utakosolewa sana. Kwa hiyo jikague ili uweze kurekebisha palipopungua. Namba mbili, kuna uwezekano una roho ya kukataliwa. You have a rejection spirit au a spirit of rejection. Kwa hiyo unakataliwa kila unapokwenda. Unajihisi kila kitu kiko sawa. Ni kweli, una shule, umesoma, we ni mzuri, we ni handsome, una uwezo, una mafanikio, lakini kwa nini unapingwa sana? Kwa nini unakataliwa sana? Kwa nini unakosolewa sana? Una roho ya kukataliwa inayotembea na wewe. Wale watu wa imani ya pili wanasema kuna watu wanatupiwa jini kimavi. Jini kimavi ukitupiwa linaleta roho ya kukataliwa, ya kuchukiwa na kutokupendwa. Kokote unakokanyaga watahisi wewe hufai, watakupinga na kukukosoa kila wakati. Sasa ukishagundua ni roho, inabidi ushughulikie kiroho. Ni ngumu kushughulikia kitabia. Jambo la tatu au sababu ya tatu, kwa nini unakosolewa na kupingwa mara kwa mara au kupingwa sana? Kuna uwezekano umekanyaga au umegusa riziki za watu. Kuna uwezekano umekanyaga au umegusa fursa za watu, hususan sisi black community, watu wenye ngozi nyeusi. Ukigusa fursa ya mtu atakunyonga, atakuua, atakupinga, atakusema vibaya, atakuchongea, atakutengenezea zengwe. Yuko tayari uondoke hata usipumue kabisa, kwa sababu umegusa riziki yake. Ndio maana wanasema ukiona fujo na purukushani ujue kulikuwa kuna riziki, ujue kulikuwa kuna fursa hapo. Ndio maana fujo zinatokea. Ukikanyaga fursa za watu utapingwa sana. Ukikanyaga riziki za watu utafurumushwa sana, utakosolewa sana. Hata umefanya jambo jema litakosolewa. Hata kama umetoa ushauri mzuri utapingwa. Ujue kuna fursa za watu umezigusa. Na jambo la nne la mwisho, sababu kwa nini unapingwa na kukosolewa sana, kuna uwezekano umekosa mbinu bora za kuwasiliana, kitu kinaitwa effective communication.
Ukishindwa kuwasiliana kuliko bora, kuliko kwema, ukashindwa kusikiliza vizuri, ukashindwa kutoa feedback vizuri, ukashindwa kuongea kwa ujasiri na kujiamini, ukashindwa kuweza kuongea na kufahamu lugha ya mwili, non-verbal language, nakwambia utawakanyaga watu wengine, utakosoa watu wengine ambako hawakutaka kukosolewa, utawaongelesha vile ambavyo hawakuongeleshwa, utafanya hisia zao ziumizwe, kwa sababu utakosa emotional intelligence, na watu watakupinga, watakuchukia, watakukosoa kila unachofanya, kila unachosema na kila ulipo. Kwa hiyo unapotokea unaona unapingwa mara kwa mara na unakosolewa mara kwa mara, maeneo haya manne embu yaangalie. Kuna uwezekano eneo moja limekuwa chanzo kwako, au maeneo mawili au matatu. Rekebisha ili uweze kuboresha maisha yako. Mimi naitwa Dr. Chris Mauki.